Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ikiwa leo ni tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2018. Nikianza moja kwa moja, naanza na gazeti lako la Habari Leo. Habari kuu katika gazeti hili la Habari Leo ni ile inayosema Bashiru amrithi Kinana CCM. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wake wa 3, na pia habari nyingine inasema neema yaja kwa watu wenye makazi holela. Na katika habari picha hapa ikionyesha Rais Magufuli akijiunga na wageni mbalimbali kuchukua futari aliyoandaliwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Ikulu Dar es Salaam. Habari hizo utazisoma katika gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu katika gazeti hili, msomi chuo kikuu amrithi Kinana ni Dr. Bashiru Ali aliyehakiki mali za chama hicho. Mbowe Dr. Tulia wazungumzia mvutano mazishi ya Bilango. Habari nyingine inasema korti ya mzuia msajili kutoa ruzuku kwa CUF. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu ni ile inayosema Mbowe alia siasa mazishi ya Bilango, Waziri Lukuvi aanika vigingi vitano ardhi. Na habari nyingine inasema Dr. Bashiru arithi mikoba ya Kinana. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania, habari inayosema Bashiru Ali aliyechunguza mali za CCM amrithi Kinana. Habari hiyo utaisoma ukurasa ule wa 4. Habari nyingine inasema Mbowe ataka ushirikiano wa bunge wa CCM na upinzani. Utaisoma habari hiyo katika ule ukurasa wako wa 5. Na katika habari picha hapa ikionyesha Rais John Magufuli akimpongeza mrithi wa Kinana Dr. Bashiru Ali. Hizi ni habari utazisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Raia Mwema, balozi amvaa zito. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wako wa 3. Na habari nyingine inasema Rais Azali wa Komoro ajitia kitanzi. Habari nyingine inasema vigogo watifuana fedha za nane nane. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Raia Mwema. Katika gazeti la Uhuru, Dr. Bashiru katibu mkuu mpya wa CCM, jumuiya ya wazazi UWT, UVCCM zapata makatibu wapya, Mpogolo, Mabodi, Polepole, Lubinga, Haule, Silima wabaki. Habari nyingine inasema hati za ardhi sasa kutolewa kielektroniki. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Uhuru. Katika gazeti la Daily News, mahakama ya amuru Resolute kampuni hii ya uchimbaji wa madini kulipa bilioni 9 kwa TRA. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako hili la Daily News. Na habari nyingine ni ile inayosema Lukuvi, sheria mpya kudhibiti makazi holela. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Daily News. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema ni jinsi gani wawekezaji wanavyotarajia ukuaji wa uchumi nchini Tanzania kukua kwa muda wa miaka 3. Na habari nyingine inasema msomi wa chuo kikuu kumrithi Kinana. Habari hizi utazisoma katika gazeti hili la The Citizen. Na katika gazeti hili la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema sheria mpya kudhibiti makazi holela yaja. Na habari nyingine ni ile inayosema Tanzania licha ya kuwa na utajiri wa ng'ombe, lakini bado uzalishaji wa maziwa ni mdogo, na Tanzania bado itaendelea kupeleka wanajeshi wake katika ulindaji wa amani Umoja wa Mataifa. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Guardian. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tunageukia kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Salamba Kaheza watua Simba SC, makocha ligi kuu Watoa ya moyoni. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako hili la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo, fedha za amua ligi kuu. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Nipashe, habari za michezo, Simba kukomba nyota Yanga SC yatangaza kulipa kisasi cha kuchukuliwa wachezaji. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania, habari za michezo, Yanga wataka milioni 600 kwa Tshishimbi, Simba ya sajili wafungaji bora VPL. Habari katika gazeti hili la Mtanzania, hasa katika sehemu ya kibonzo wa kudata, anasema hapa, nimekuja kuposti hii barua. Hapa anaonekana huyu wa kudata yupo katika kituo cha polisi post. Halafu hapa pia kuna askari yupo hapo kwenye kituo cha polisi posti, anamwambia aro, hapa ni polisi. Wakudata anajibu anasema mimi nimesoma hiyo posti tu. Anasema ukizingua tunakuposti Segerea. Haya, hizi ni habari za kibonzo katika gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Raia Mwema, habari za michezo, habari kuu ile inasema Azam FC inavyopiga hatua moja mbele mbili nyuma. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Raia Mwema. Katika gazeti la Uhuru, habari za michezo, habari inasema milioni 50 za mua Juma Abdul Yanga. Habari nyingine inasema ligi kuu bara yachambuliwa. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti yetu ya hii leo. Ungana nami katika vipindi vingine mbalimbali vinavyoendelea hapa NEC TV, na nakusihi endelea kuwa nasi na nakutakia siku njema. Ndiyo kuletea taarifa hizi ni mimi Christina Njovu.